Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Leo ni Jumatano ya Agosti 21 mwaka 2019. Karibu sana, tunakutana tena katika MCL magazetini kutokea hapa Mwananchi Communications Limited na kujuza kwa ufupi vichwa vya habari utakavyokutana navyo katika kurasa za mbele za magazeti yetu yaliyopo mtaani siku hii ya leo, gazeti Mwananchi na gazeti Thecitizen. Karibu sana, na mimi naitwa David Moses. Nitakupitisha tu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi pamoja na ukurasa wa nyuma gazeti Mwananchi, lakini pia nalo gazeti la Thecitizen katika ukurasa wa mbele na katika ukurasa wake wa nyuma wa Thecitizen. Nitakupitisha kwa ufupi tu ni vichwa vipi vya habari utakavyokutana navyo utakapopata nakala hizi asubuhi hii ya leo. Karibu sana. Naam, tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, huu ndio mwonekano wake wa ukurasa wa mbele siku hii ya leo. Gazeti Mwananchi, ukurasa wa mbele, vichwa vya habari: Waziri Jafo, CCM wapishana uchaguzi serikali za mtaa. Utapata undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi. Lakini hapa tunaambiwa Tanzania kuanzisha akiba ya dhahabu. Utekelezaji wa sehemu ya sheria ya madini inayotaka theluthi moja ya mrabaha iwe madini husika utaanza kutekelezwa baada ya kiwanda cha uchenjuaji cha kwanza kukamilika nchini kati ya Oktoba na Novemba mwaka huu. Na utapata undani wa habari hiyo katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala hii siku ya leo. Katika picha hapa tunaambiwa Magufuli aipongeza ofisi ya mkemia mkuu. Huyu ni Rais John Magufuli akisikiliza maelezo kutoka kwa meneja wa kitengo cha sayansi jinai, biolojia na vinasaba Hadija Saidi Mkwema alipotembelea mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali jijini Dar es Salaam siku ya jana. Pata undani wa habari hii katika nakala ya Mwananchi. Lakini hapa pembeni tunaambiwa shahidi kesi ya kina Mbowe ahojiwa kuhusu picha za video. Mwananchi itakupa undani wa habari hiyo. Lakini wananchi waje juu, mabasi kujaza mafuta yakiwa na abiria. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi utapata undani wa habari hiyo. Naam, katika mwonekano wa nyuma wa gazeti Mwananchi, makocha wazibeba KMC, Simba kimataifa, Yanga. Habari za michezo katika ukurasa wa nyuma Mwananchi, vichwa vya habari hivyo. Lakini hapa katika picha tunaambiwa hufungi. Huyu ni mshambuliaji wa Manchester United Anthony Martial katikati akijaribu kufunga dhidi ya kipa wa Wolverhampton wa Wanderers Rui Patricio katika mchezo wa ligi kuu England uliochezwa kwenye uwanja wa uko, ilikuwa ni siku ya juzi hii. Na picha hiyo ya michezo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwananchi. Lakini hapa naambiwa serikali yaja na mbinu mpya. Ni mbinu ipi hii? Pata nakala ya Mwananchi katika habari za michezo na burudani uweze kupata undani wa habari hizi. Mwananchi ipo mtaani kwako, jipatie nakala hii siku hii ya leo. Kuachana na Mwananchi, tunalo gazeti la Thecitizen. Gazeti la Thecitizen linachapishwa na kuandaliwa kwa lugha ya Kiingereza na huu ndio mwonekano wake siku hii ya leo mtaani kwako. Thecitizen hii hapa, vichwa vya habari ukurasa wa mbele kwa lugha ya Kiingereza. Tunaambiwa polisi yatoa onyo wafanya biashara ya mafuta wasio na vibali barabara ya Morogoro. Pata undani wa habari hii katika nakala ya Thecitizen. Katika picha hapa Thecitizen, hawa ni wafanyakazi wa reli. Okay, shirika la reli, hii tunaambiwa ni urejeshwaji wa huduma ya reli ya abiria huko kanda ya kaskazini. Na katika picha hapo unavyoona hao ni wafanyakazi sasa wa shirika la reli wakilaza hapo wakiendelea na kazi kurejesha huduma hiyo huko kanda ya kaskazini. Lakini tunaambiwa ukatili dhidi ya watoto waongezeka. Ni ripoti hizo zimetoka kuwa ukatili dhidi ya watoto umeongezeka katika ukurasa wa 3 wa Thecitizen, utapata undani wa habari hiyo. Lakini serikali kuihakikishia juu ya uuzaji wa mahindi huko Kenya, utapata undani wa habari hiyo katika nakala ya Thecitizen. Lakini pia kuendelezwa kwa huduma ya afya hapa nchini Utapata undani wa habari hiyo katika Thecitizen. Na katika muonekano wa nyuma wa Thecitizen ndo huu, tunaambiwa huyu ni Simba, huyu ni kocha wa Simba Patrick Aussems. Ametabiri mchezo mgumu kati yao na UD Songo. Pata nakala hii utapata undani wa habari hiyo. Lakini waogeleaji wa Tanzania waanza vibaya katika michuano. Pata nakala ya Thecitizen. Kuna habari gani katika michezo? Thecitizen ina habari zote za burudani pia. Na jipatie nakala hii, ipo mtaani kwako siku ya leo Agosti 21, ili uweze kujipatia undani wa habari hizo. Naam, ni kwa ufupi tu hizo na nakala zetu mbili ambazo zipo mtaani kwako siku hii ya leo, Mwananchi lakini pia Thecitizen. Jipatie nakala hizi uweze kufurahia siku yako kwa kujisomea habari, makala zenye mvuto, lakini pia burudani na vitu vingi vifurahishavyo na vinavyogusa hisia katika magazeti haya. Ukitembelea mitandao ya kijamii ya magazeti haya, Instagram, Facebook na Twitter, utapata undani wa habari hizi, lakini pia ukitembelea tovuti za magazeti haya zitakupeleka vyema kabisa na kiundani zaidi kwenye habari ambazo umezisikia hapa na ambazo hujazisikia hapa. Asante kwa kuendelea kuifuatilia MCL Digital, endelea kusubscribe, ungana na sisi. Nikutakia siku njema. Mimi naitwa David Moses, ulikuwa unaitazama MCL Magazetini.
Subscribe MCL Digital.